Universal la Ufalme wa Mungu. Tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Haya, asante. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kinacholetwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Karibu sana, tunayo mengi ya kukuhabarisha, tunazo habari njema za kuleta kwako ili uweze kupata msaada unaohitaji maishani mwako. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini studioni siko peke yangu, niko pamoja na mchungaji mwenzangu hapa. Mchungaji, karibu sana.
Ndio habari za usiku huu, kama ambavyo kila wakati nakutana na wewe kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Leo ni Ijumaa, tumefika tena hapa. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis.
Haya, karibu sana mchungaji hapo.
Haya, asante mchungaji. Ninaitwa Mchungaji Fadhili, tuko pamoja popote ambapo unasikia matangazo yetu, nguvu ya Mungu itakufikia hapo na Mungu hakika ataenda kukubariki.
Haya, kwa hiyo kama ulivyosikia matangazo yetu mwanzoni, kwa hiyo yapo mengi ambayo tunataka tuzungumze na wewe, lakini kwa sasa hivi tunataka usikilize ushuhuda kwanza. Tunataka usikilize ushuhuda, matokeo ya imani, kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha ya watu hawa, na kama utakavyosikiliza hakika itakuwa ni baraka kwako. Kwa hiyo sikiliza matokeo ya imani hapa. Hebu sikiliza kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya mtu huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Gaitani. Mimi nilivyokuwa nakuja njiani nikawa najisikia vibaya, tumbo lilikuwa linaniuma na mwili pia ulikuwa unaniuma, lakini sasa hivi naona kidogo afadhali.
Hebu twende. Sio afadhali, ushapona. Twende twende mama, angalia mwili huo. Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Piga makofi kwa Yesu. Makofi kwa nguvu kwa Yesu. Amina dadangu. Haya, wachungaji, tumesikia matokeo ya imani. Mtu ambaye alipokuja kanisani alikuwa hajisikii vizuri, lakini baada ya maombi mzima.
Hakika kwa sababu ya imani ambayo alitumia ndio maana aliweza kuona tofauti. Ameongea hapo, alikuja akiwa mgonjwa, lakini kipi tunachokiona kwa watu wengi pale ambapo wanakuwa wagonjwa, wanasema bora nikae nyumbani, bora nilale, sitoenda popote, nitakaa hapa hapa. Lakini huyu mtu alichukua hatua ya imani na kufika kwenye nyumba ya Mungu.
Kwa sababu hata kama ukibaki nyumbani, nyumbani upate suluhisho lolote.
Kwa sababu pale mtu anapoumwa utafuta tabibu, utafuta daktari. Kwa daktari wa kweli unajua ni Bwana Yesu. Ndio maana huyu mama alichukua hatua imani na akaja. Mchungaji, tuone wale wengine ambao walikuja na wao wakaendelea kupata msaada kutoka kwa Mungu.
Haya, kwa hiyo hebu twende tusikilize matokeo ya imani, kile ambacho watu hawa wamekutana nacho baada ya kufika kanisani.
Mimi hapa mume wangu alipata ajali, alikaa badala ya mwezi mmoja akaenda hospitali, alivishwa ogo. Baada ya hapo akaenda hospitali kwenda kupima, ukaona mfupa umepishana na mwenzie. Sasa cha ajabu nikaja hapa baada ya maombi, nilivyoenda tena nikamwambia, nimekuambia sana mume wangu, rudi tena hospitali. Karudi tena hospitali, kaenda kupima, mfupa umeanza kuungana. Mfupa umeanza kuungana.
Mfupa umeanza kuungana. Amen. Napiga makofi kwa Yesu. Amen. Haya, kwa hiyo wachungaji, tumesikia matokeo ya mtu mwingine baada ya kufika kanisani, kipi ambacho kimetokea katika maisha yake. Kwa hiyo tuna imani kwamba na huyu mtu ambaye anatusikiliza atakapokuja Jumapili hii kwenye ibada ya saa 1 asubuhi ama katika ibada ya saa 4, hakika Mungu atakwenda kutenda muujiza katika maisha yao. Ndio maana neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Nilikuwa nikisoma leo kwenye kipindi cha YouTube kule, nilikuwa naambia watu kwenye kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 7 na wa 8 kwamba neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Kwa hiyo hebu ngoja tusome neno la Mungu hapa Waebrania, tusome kwenye kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza hapa, inasema hivi, inasema kama ifuatavyo: kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Kwa hiyo kwa nini nasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu? Kwa sababu kuna watu wameshajikatia tamaa, wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Wanasema nimeenda kanisa A, nimeenda kanisa B, nimeenda kanisa C, hakuna chochote kilichotokea. Nimeombewa na mchungaji huyu, nimeombewa na kuhani, nimeombewa na nabii, nimeombewa na huyu na huyu, na inaonyesha tayari wameshafanya mioyo yao kuwa migumu. Inamaanisha ile imani haipo tena. Lakini tunaona mtu huyu ambaye hana muda mrefu kanisani, ambaye ni na yeye ni mgeni kama hao wanaotusikiliza, alipokuja akaweka mambo mengine yote, amesahau kote alikokwenda. Baada ya kutumia imani, mume sasa hivi mfupa umerejea, mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo wachungaji, tunasemaje hapa?
Kwa sababu watu wengi kama wanaenda kila mahali wametafuta suluhisho na shakata tamaa tayari. Kwa labda wanasikia hiki kipindi sasa hivi mchungaji, na wanasema ni wachungaji wengine tu zaidi na wanatualika kwenye kanisa lao, kwamba ile imani imeisha kabisa ndani yao mchungaji.
Ni kweli kabisa, na ndio maana huu wakati tutaenda kukupa nafasi wewe ambaye unateseka, upige simu yako, tutaenda kukutajia namba ya simu, utasikia pale tunapopatikana. Fanya uamuzi, njoo katika nyumba ya Mungu nawe utabarikiwa.
Kwa hiyo tutakwenda kukutajia namba zetu za simu, na kama tutakavyokutajia namba hizi, ndugu yangu, kuwa na imani. Umeenda wapi, umezunguka wapi, umekutana na nani, weka pembeni, fungua moyo wako, mwache Roho Mtakatifu afanye kazi. Ndio maana tunakukaribisheni Jumapili hii, tutakuwa na ibada ya saa 1 asubuhi na ibada ya saa 4 asubuhi. Kusudio ni nini? Ni kwamba kama utakavyokuja ukutane na nguvu ya Mungu katika maisha yako. Roho Mtakatifu abadilishe maisha yako. 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Kwa hiyo wewe ambao unasema nina shida, nimehangaika huku na kule lakini sikupata msaada, kwa hiyo tupigie simu sasa hivi, hakika tutakwenda kukusaidia. Na pia andaa maji yako kwenye kikombe, andaa maji yako kwenye glasi. Askofu tuko naye hapa, na yeye itakapofika saa 5 na dakika 55 atakwenda kufanya ya maombi. Askofu Gilson tuko naye hapa, ambaye atakwenda kufanya haya maombi kwa wote ambao mnatusikiliza. Haya, twende hapo tumpokee huyo. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Napiga simu kutoka Kibaha.
Unapiga simu kutoka Kibaha. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Malima.
Malima. Haya, bwana Malima, tuambie changamoto unayokutana nayo huko ni ipi zaidi?
Miguu.
Mguu mmoja unanisumbua kuanzia kwenye kiuno hapa, unakuja tako, unakuja paja, unakuja na kwenye kigimbi cha mguu.
Haya, sawa. Kwa hiyo na wewe andaa maji kwenye glasi, tunakwenda kuomba hapa sasa hivi. Lakini umesikia pale tunapopatikana kanisa la Universal
Nimeshasikiliza, nimesikia kwamba mnapatikana
Chang'ombe hapa au Ukonga Mzambarauni? Wewe wapi umepasikia zaidi?
wapi hapo? Nimesikia hapo hapo, nasikia hapa.
Chang'ombe au Mzambarauni? Haya, kwa hiyo tutakwenda kukuwekea tena, utasikia pale tunapopatikana. Lakini wewe jitahidi, hakikisha Jumapili usikose. Tunaenda kukuombea hapo sasa hivi. Hayo maumivu yanapotea hapo katika jina la Yesu.
Sasa mimi yani kwa hata kutembea napata changamoto, yani hata kutoka ndani
Yaani sasa hivi tunakuombea unapona hapo sasa hivi. Wewe andaa maji yako hapo, tunakuombea sasa hivi.
maji tayari nimeshaweka kwenye glasi hapa.
Vizuri kabisa. Kwa hiyo tuwaruhusu na wengine tuwapokee simu zao, na wewe tunaenda kukuombea hapo. Wote mtaenda kuombewa.
Kwa hiyo maji nakaa nayo hapa baadaye au?
Sasa hivi, yani ikifika tu saa 5:55 tunaenda kuomba wote kwa pamoja hapo.
Basi sawa.
Baba. Haya, ngoja tumpokee huyu mwingine. Haya, endelea kutupigia simu, endelea kututumia ujumbe wako hapa. Wengine wanatuma jumbe zao. Ngoja tumpokee kwanza huyu. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Karibu.
Naitwa Ismaili kutoka Dar es Salaam hapa.
Unaitwa?
Ismaili.
Unaitwa Ismaili. Haya, tuambie bwana Ismaili, shida ni nini Ismaili?
Changamoto zangu mimi, kila ninapotafuta kazi maana kwenye kipande hicho pananishinda, yani kila sehemu ninapokwenda naambiwa kesho njoo, lakini kila nikienda naambiwa bado.
Haya, tunakwenda kukuombea sasa hivi hapo. Andaa maji kwenye glasi, twende tuondoe hilo tatizo la kukosa kazi hilo, ndugu yangu, tuliondoe hapo katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Haya, ngoja tuwapokee wengine. Kata simu hapo, tumpokee huyu. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Haya, naona huyu yeye tayari ameshaondoka. Huyu anasema tupokee simu. Haya, tupigie basi tuipokee hapo. Huyu anasema asante kwa kutujulisha mchungaji. Amina. Huyu anasema pamoja nilikuwa na changamoto ya familia, baada ya kutumia imani nikahudhuria ibada kanisani, Mungu ameikomboa familia yangu. Asante mama kwa kutujuza imani yako jinsi ilivyofanya kazi na leo familia yako imekombolewa. Amina. Kwa hiyo tupigie simu, tutumie ujumbe, nitakwenda kukuwekea pale tunapopatikana, kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo endelea kutupigia simu, endelea kututumia ujumbe wako, tutausoma zaidi. 0675 35 22 91. Kwa hiyo kwa sasa hivi sikiliza pale tunapopatikana. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Haya, ngoja tumpokee ndugu yetu huyu. Kwa umesema unatokea Tabata Bonyokwa huko, tuambie nawe shida yako ni nini zaidi?
Natokea Tabata Bonyokwa.
Ndiyo.
Na nashukuru sana kwa sababu ya imani mlionayo.
Ndiyo, ndiyo.
Na imani nilionayo.
Naamini nimepiga simu sehemu sahihi.
Karibu sana, karibu sana.
Hii imekuwa tofauti na watumishi wengine, wanataja namba za simu halafu ukipiga hawapokei, hawapatikani. Kumbe ila inakuwa ni kipindi imeandaliwa tu. Kitendo cha kufanya ukweli wa kwanza wa siri hapa, mimi naamini mna ukweli wa milele.
Amina ndugu yangu.
Mwenyezi Mungu aongezee imani.
Amina ndugu yangu, na wewe pia ubarikiwe sana.
Amina. Sasa mimi na changamoto kama mbili hivi.
Ndio.
Mimi historia yangu zaidi nitaielezea nikija labda kanisani, kaonana na nyie watu.
Basi haya, tunakukaribisha hapo kanisani, kanisa la Universal Ufalme wa Mungu. Tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko hapa. Unaweza ukafika hiyo Jumapili tukakuona zaidi.
Sawa sawa. Lakini naweza nikaelezea hata kwa kidogo, kwa sababu mimi mambo yangu yani hayanyooki, yani nikaribia kufanikiwa tu, yani kuna kitu inatokea inapindisha.
Kwa kuna jambo linakuwa linatokea, ni mambo hayaendi vizuri.
Huwezi kuamini, mimi nyumbani kwetu ni Bukoba.
Bukoba.
Bukoba. Lakini huwezi kuamini, mpaka mwaka huu hapa nilikuwa nimepanga kwamba mwaka huu hapa niende nyumbani, lakini kuna kitu naingia katikati, huenda bosi akuongezee mshahara, huenda yani mambo ya vurugike, ukose nauli, yani kati ya hizo mishe mbili, bosi akuongezee mshahara au kazi iharibike. Basi ndio inatokea hivyo, yani inatokea automatically hivyo.
Haya.
Yani naweza nikawa nishapanga na nauli nishaweka pending, sasa nifanyeje?
Haya.
Wazazi wangu wanajua labda mimi nawatelekeza miaka 14 mzee tangia nitoke kule.
Hebu basi hakuna shida, ngoja tuwaruhusu na wengine nao tuwapokee simu zao. Kwa hiyo umesema jina lako unaitwa nani ili tukuweke hapa tukuombee basi.
Erasmus Maziwa Dickson Uyuma Biganzi.
Unaitwa?
Erasmus Maziwa Dickson Uyuma Biganzi.
Haya, sawa. Basi ngoja tukuombee hapa ndugu yangu, Mungu akufanikishe jambo lako. Lakini Jumapili kama ulivyosema tukutane hapo kanisani.
Mimi hata kabla mjaomba nishaamini.
Amina ndugu yangu, hiyo ndio imani. Karibu sana, karibu sana. Nimependa imani yako. Amina, amina.
Haya, asante.
Haya, haya, ngoja tuwapokee na wengine. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Haya, naona sauti ya redio yake inasumbua hapa. Kwa hiyo kuna huyu mwingine anatuma ujumbe anasema kwa maji nipo Tabata, Mungu ni mwema, hakika nimepokea muujiza kupitia nyie. Amina, Mungu akubariki. Anasema anaitwa Nesta Chaula, naomba mniombee mimi, familia yangu na ndugu, tupendane na mama yangu tuelewane, nipate kazi nzuri. Haya, Nesta Chaula, tumeona ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Natamani sana kuongea, niko mbali na familia yangu, natamani sana kuwa na familia yangu. Haya, hujaandika jina lako, unaitwa nani, lakini tutaenda kuombea hiyo familia yako. Haya, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Sofia, napiga simu kutokea Mbezi.
Unaitwa
Sofia.
Sofia kutoka Mbezi. Karibu.
Asante.
Ndiyo, dada Sofia, una shida gani na wewe tukuombee sasa hivi hapa?
Shida yangu mimi na nahitaji kupata mwanaume wa kunioa.
Wa kukuoa, unahitaji kuolewa. Ndiyo, ndiyo.
Ndio shida yangu.
Haya, lakini umesikia sasa pale tunapopatikana kwa ajili ya maombi zaidi ufunguliwe?
Nimesikia. Ndiyo.
Haya, kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi, tutakwenda kuunganisha imani sisi wachungaji hapa studio na wewe hapo nyumbani Mbezi, tutakwenda kuomba na Mungu ataanza kulishughulikia jambo lako kuanzia leo. Mungu atakupatia mwanaume aliye sahihi wa kukuoa, dada Sofia.
Amina.
Mungu akubariki.
Haya, asante.
Haya, kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi. Ikifika saa 5:55 tutakwenda kumruhusu askofu hapa aende kufanya maombi kwa ajili yenu. Naitwa Mariamu, nipo Gongo la Mboto. Changamoto yangu ni kazi, nahitaji kupata kazi. Sawa Mariamu, tumeona ujumbe wako. Mwingine anasema huyu anasema changamoto yangu ya pili nasumbuliwa na hofu, uoga, Hivi vitu vinanitesa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nahitaji maombi ya ukombozi sana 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 sana, kombolewe. Kwa hiyo hebu jitahidi ufike hapo. Huyu anasema mimi naitwa Yohana, nina changamoto ya kifamilia. Ndio maana Jumapili hii tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya familia, familia ambazo zinapitia changamoto, familia ambazo zina shida, familia ambazo wanaumwa, hawana kazi, wanapitia mapito mengi. Inaonyesha Jumapili hii kama inawezekana, beba picha za familia, beba nguo za familia, tutakwenda kufanya ya maombi ya familia. Huyu anasema naitwa Sofia, nipo Bagamoyo mtumishi. Haya, tumeona ujumbe wako Sofia. Huyu anasema naitwa Samueli, changamoto yangu uchumi. Haya, ngoja twende tumsikilize huyu hapa. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa James Filipo Mwagama. Nimeshakuwa mwenyeji, nimekuja mara mbili hapa.
Haya basi hapa basi, ngoja twende tukuombee sasa hivi hapa, mambo yako ya uchumi yafunguliwe katika jina la Yesu.
Amin. Hata Jumatano nilikuwepo hapo muda.
Ah, kumbe ulikuwepo hapa vizuri kabisa. Haya, kwa ngoja twende tukuombee hapo sasa hivi Bwana Mhagama.
Amin.
Haya, haya. Asante, safi sana. Kumbe ameshawahi kufika hapo vizuri kabisa, upate huduma hiyo. Huyu anasema naitwa Ginesi, nipo Dodoma, naomba mniombee nipate mume sahihi. Haya, hilo linawezekana. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Unaongea na Kumbuka James kutoka Ukerewe na sio Ukerewe.
Haya, Bwana James kutoka Ukerewe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana.
Kwa sababu mimi najisikia kichwa changu kikigonga pembeni, na maana macho hayaoni vizuri.
Macho hayaoni vizuri. Haya, shika maji kwenye kikombe hapo, tunakwenda kuyabariki maji sasa hivi. Tunaenda kuliitia jina la Yesu. Ukinywa tu hayo maji, maumivu yote yanapotea sasa hivi.
Haya haya haya.
Sasa hivi. Kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi, tunaenda kuomba. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Halo? Haya, ngoja tuende na huyo. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Isaya Gundo kutoka maeneo ya Msungilile.
Maeneo ya Msungulile ndio mkoa gani huo ndugu yangu?
Msungilile maeneo ya Kongwa, wilaya ya Kongwa.
Wilaya ya Kongwa. Haya, tuambie na una shida gani huko Kongwa?
Ah, bwana, nina matatizo ndugu yangu, familia yangu inaumwa. Nikaomba nisaidie ili familia yangu ipate na uafadhali kidogo, maana na matatizo kama kuna mikosi ambayo haitoki.
Yaani kama kuna mikosi, yani kama mmetupishiwa kitu hichi ambacho kinasumbua familia. Basi haya, tunaenda kuomba hapa ndugu yangu, endelea kutufuatilia, endelea kutupigia simu.
Hatuelewani.
Tutaenda kuomba sasa hivi, na tutakapomaliza hapo wewe endelea kutupigia simu, tutakupa maelekezo mengine jinsi gani ya kulitatua hilo tatizo hapo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaenda kuomba sasa hivi hapa.
Haya, shukrani.
Haya, asante sana. Kwa hiyo ngoja tusome ujumbe sasa hivi. Tuma ujumbe, tuma ujumbe, tuma ujumbe 0675 35 22 91. Tuko hapa studio moja kwa moja tunakusikiliza shida yako. Usifanye moyo wako kwa mgumu, funguka. Ndio maana Jumapili hii tuna ibada ya saa 1 na ibada ya saa 4 asubuhi. Mchungaji, unasemaje hapo?
Hakika kama ambavyo kuna mmoja hapa alipiga simu na akasema yeye tayari ameamini ndani yake, na hiki ndicho ambacho kila mmoja anapaswa kutazamia, kwa sababu kama vile ambavyo utaamini ndani yako ndivyo ambavyo Mungu ataenda kukubariki. Usikate tamaa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Toka hapo ulipo, njoo kwenye nyumba ya Mungu na Mungu atazidi kubariki maisha yako.
Haya, haya, asante kabisa.
Mchungaji.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kumruhusu askofu afanye maombi. Kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye kikombe, andaa maji yako, shika kwenye jagi, kwenye chombo chochote ulichokuwa nacho. Tunakwenda kufanya maombi sasa hivi. Andaa hayo maji hapo.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Haya, kwa tutaenda kufanya maombi kwa ajili ya Malima kutoka Kibaha, kuna Ismaili, kuna Erasimu Tabata Bonyokwa huyo, kuna Nesta Chaula, kuna Sofia kutoka Mbezi, Mariamu kutoka Gongo la Mboto, kuna mwingine alisema anasumbuliwa na hofu kutaja jina, kuna Yohana na matatizo ya familia, James Mwagama, Agnes wa Dodoma, James wa Ukerewe, kuna Isaya wa Kongwa huko.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
My Lord and my God, in the name of Jesus, once again we come before you to present all those who are listening to us at this moment from home, maybe, my Lord, from a hospital, from prison, wherever this person are right now, we ask you to visit them because they are in need of help. Like those who sent their names for us that was read, I include all of them in this prayer, asking you to bless each one of them. Also, my God, those who didn't call us, but they are listening together with us right now. Maybe these people, my Lord, they have a disease that they went to the doctors, and the doctors could not diagnose what was the problem. Gave them some tablets for them to take, and what was told them was, if you don't get better, you return here. So even the doctors didn't know how could help these people. But you, my Lord, I know that nothing is impossible for you. So I pray for all the Catholics. I pray for all the Hindus, all the Muslims, any religion people they have, because we are not here talking about a religion, but about a God that has the power to change and transform people's lives. Bless all the workers of the station here, the DJs and all the operators. I put their lives in your hands, their family lives in your hands. I ask for all the members of the Universal Church of the Kingdom of God, those who are listening to us or not, that you may bless them. My Lord, consecrate, anoint this water, for when they drink this water, a miracle may happen. Consecrate right now, bless it, make it a holy medicine, and bless in the name of the Father, the Son, and in the name of the Holy Spirit. You can drink the water right now and be healed in Jesus' name.
Kunywa maji yako sasa hivi na upone katika jina la Yesu Kristo. Haya, asante. Kwa hiyo kunywa maji yako hayo, yatumie kwa imani sasa hivi. Kwa hiyo tukutane Jumapili kwenye ibada ya saa 1 asubuhi ama katika ibada ya saa 4 asubuhi. Na kama utakavyofika, hakika utaenda kukutana na nguvu ya Mungu katika maisha yako. Lolote linalokusumbua tupigie simu. Ukihitaji ushauri zaidi, maelezo zaidi, tupigie simu hapo. Mchungaji.
Kwa hiyo kama ambavyo mchungaji amesisitiza kuhusu wewe kufika siku ya Jumapili, lakini pia tunaweza kutoa nafasi kwa kila mtu. Hata kama unaona Jumapili kwako ni mbali, unataka kuja kesho kanisani, kanisa liko wazi. Kanisa la Universal liko wazi kila siku. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe.
Kwa hiyo na kila siku kama alivyosema mchungaji, kila siku tupo kwa ajili ya kusaidia. Na ndio maana unatakiwa kuwa na wasiwasi kufika kanisani. Wewe mwenye matatizo, wewe mwenye shida, wewe mwenye taabu, mwenye mahangaiko mbalimbali, fika na Mungu atakubariki. Na hata sasa hivi tunatoka studio, lakini bado unaweza ukatupigia, tutapokea simu yako, tutakusaidia. Na wakati wote unaweza ukatupigia, lakini kama ambavyo neno limesema, usiwe na moyo mgumu. Chukua hatua, inuka, Jumapili njoo tukutane kanisani na Mungu atakubariki.
Kwa hiyo tukutane Jumapili hapo saa 1 asubuhi ama ibada ya saa 4. Mungu akubariki. Uwe na usiku mwema. Endelea kutupigia simu 0675 35 22 91. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91.